Lakini niwashukuru sana kwa kukubali wito wa kuweza kushiriki katika kikao hiki. Najua ilikuwa ni dharura, wengi mmepanga leo, mlikuwa na majukumu mengine ya kufanya, lakini ghafla mkapokea mwaliko wa kuja kushiriki kwenye hiki kikao, na nyie bila kusita mkaja, na wengine mmetoka nje ya wilaya hii, mmesafiri kwa ajili ya kuja kushiriki kikao hiki. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana kwa kuweza kuthamini kikao chetu hiki, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu viongozi, nilete salamu kwenu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana, anawapongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mmeifanya katika mkoa wa Songwe, lakini mnaendelea kuifanya katika mkoa wa Songwe. Anawapongeza kwa sababu anatambua kamati hii imekuwa ikifanya kazi bega kwa bega na viongozi wote ambao amekuwa akiwateua na kuwaleta katika mkoa wa Songwe. Wote wanatoa taarifa njema kwamba wamekuwa wakipokea ushirikiano mzuri kutoka kwenye kamati hii ya amani na maridhiano ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo nafikisha salamu zake kwenu kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya ya kuweza kusaidia serikali kutekeleza majukumu yake. Na mimi binafsi nitumie fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuja kumwakilisha katika mkoa wa Songwe. Nafasi hii ambayo niliyoipata ni nafasi ya kipekee sana, nafasi yenye heshima kubwa, ni nafasi kubwa ya kuongoza mkoa, sio jambo dogo. Lakini ameniamini nije kumwakilisha. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameniamini, na nimwahidi kwamba mimi nitafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na viongozi wenzangu, pamoja na ukubwa wa mkoa, lakini uongozi sio kutumia nguvu. Mimi na mwenzangu katibu tawala wa mkoa hapa amejitambulisha, hatukuja hapa kuja kutawala watu, tumekuja kuwaongoza watu. Ukiongoza unaonesha njia, ukitawala unashurutisha. Sasa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan sio serikali ya kutawala watu, ni serikali ya kuongoza watu, ni serikali ya kuonesha njia, ni serikali ya kuwashawishi watu kwamba twendeni tupite hapa, ili sote tukielewana tunaweza tukasafiri pamoja na tutaweza kufika mbali. Kwa hiyo kwa muktadha huo, mimi naamini kabisa kazi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano wenu ninyi viongozi wa kamati ya amani na maridhiano, lakini kwa ushirikiano wa wadau wote wa mkoa huu wa Songwe pamoja na wananchi kwa ujumla na makundi yote, tutaweza kufanya kazi ya kuweza kuongoza mkoa wa Songwe na kukidhi matarajio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukidhi matarajio ya wananchi wenzetu ambao tunaoongoza. Kwa hiyo tukasema kabla ya yote tuanze kukutana nanyi. Tuanze kukutana nanyi kwa sababu pia tunatambua umuhimu wenu, tunathamini kazi yenu na tunatambua mchango wenu ambao mmekuwa mkiutoa katika serikali. Na sisi tulipokuja tulisema Songwe na wenyewe, Songwe inafanya nini? Ina wenyewe. Sisi tukasema tuwaite ninyi viongozi wa dini na viongozi wa mila, tujitambulishe kwenu, lakini na nyinyi mjitambulishe kwetu, tufahamiane. Lakini tukifahamiana, mtupokee na muwe tayari kufanya kazi na sisi.